Mbele yenu ni meneja wa Katemi Empire, naitwa Keran Chilo. Katemi Empire ni kampuni mpya ambayo itazinduliwa rasmi kesho pale Sabasaba Complex. Kampuni hii itakuwa inahusika na usimamizi wa sanaa kwa ujumla, lakini rasmi tumeamua kuanza na usimamizi wa sanaa kwa upande wa muziki wa kizazi kipya. Kwa nini tumeamua kuanza na sanaa ya muziki wa kizazi kipya? Ni kwa sababu tumeona changamoto nyingi zimeegemea upande wa muziki wa kizazi kipya, hususan wasanii wachanga au almaarufu kama underground ambao bado hawajatoka. Lakini Katemi Empire kwa kuliona hilo, tukaamua kuanzisha kampuni hii mpya kwa ajili ya kuwasimamia wasanii hao wachanga. Lakini kwa kuanza rasmi kesho, ambapo kampuni hii itazinduliwa rasmi, mpaka sasa tuna msanii mmoja ambaye anaitwa Twisco, yule kule mwisho. Huyu ni msanii mpya ambaye tumemsaini Katemi Empire, na bahati nzuri kesho inapokuwa ni uzinduzi rasmi atakuwa anafanya show yake ya kwanza tangu asainiwe Katemi Empire. Mpaka kuweza kumsaini Twisco kwenye Katemi Empire, Twisco ana uwezo mkubwa sana wa kuimba, lakini tuliweza kuzungumza naye kama tulivyozungumza na wasanii wengine ambao bado hatujawasaini bado, na kugundua kama wana changamoto nyingi sana. Ukifuatilia kazi za muziki wa Twisco tangu hajawa chini ya usimamizi wa Katemi Empire na tangu amesainiwa Katemi Empire, kuna tofauti kubwa sana. Lakini pia vile vile kesho tutakuwa na Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ambaye atatuzindua rasmi kampuni yetu. Kwa hiyo wakazi wa Tanga tunawaomba wafike kwa wingi pale Sabasaba Complex. Uzinduzi huo utaambatana na show ya wasanii ambao tumeweza kuwaalika siku ya kesho. Tunao wasanii wengi, listi ni kubwa lakini nitataja kwa uchache. Tunaye Mfalme wa Singeli almaarufu kama Mzee wa Bwax. Tutakuwepo na Mr Blue, mwenyewe anajiita King wa Rap Teacher. Na tutakuwepo na TMK wakiongozwa na Juma Nature. Na vile vile tumetoa nafasi kwa wasanii wa Tanga ambao bado hawajapewa support kubwa lakini wanafanya vizuri. Pia tumetoa huo mwongozo wa wao kuweza kuperform kabla ya wasanii wengine kuweza kuperform. Pierre watu wengi wanamfahamu kutokana na burudani anazozitoa. Kwa hiyo tumeona tumpe nafasi ya yeye kuweza kuwepo na sisi kwa ajili ya kuwaburudisha wakazi wa Tanga. Watapata burudani ya muziki kutoka kwa wasanii ambao tutakuwa nao siku ya kesho, lakini vile vile wataburudika kutoka kwa Pierre.
Asante. Kwa majina naitwa John Erasto Mapima, ni mkurugenzi wa Katemi Empire. Meneja ameongea mengi, lakini mimi nakazia tu kidogo hapa, maana karibuni yote ameongea. Katemi Empire nimeianzisha kwa kuona changamoto zilizokuwa jiji la Tanga. Yaani wasanii wengi wanatoka Tanga wanaenda Dar es Salaam, wanakuwa ni wageni. Wapo baadhi ambao nimewaona wakipata tabu kule, sababu siku zote bwana mgeni hatambi kwa mwenyeji, najua hivyo. Kwa hiyo tumeona kwamba tutengeneze hii, tuandae hii kampuni ambayo itasimamia wasanii haswa haswa Tanga. Maana Tanga sanaa imenaniwa sana, imelala sana. Nafikiri waandishi wa habari nyinyi ni mashahidi, wasanii wa Tanga ni wachache sana ukikompare mikoa mingine. Na pia hii tunatengeneza kama fursa. Unajua wasomi ni wengi, Ajira ni chache. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya kucreate ajira kwa vijana. Kuna watu walishaona katika maklabu ambao wanaenda wana vipaji wana nini, tatizo lilikuwa ni kushikiliwa mkono au sapoti. Na pia tunafanya hivi kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Joseph Pombe Magufuli kwa kusupport vijana. Najua anapenda sana vijana wafanye kazi, na sisi tumeandaa hii. Itakuwa ni kwa yeyote yule mwenye kipaji ambaye management itakaa itamwangalia akiwa yuko vizuri. Lengo tupate tu watu makini na tuweze kuitangaza jiji letu la Tanga kwenye upande wa sanaa.
Mimi naitwa Pierre Liquid number 1 East Africa. Nimekuja mjini Tanga kuja kuliamsha, kuja kuwafurahisha wananchi wa Tanga wapate raha, wafurahi. Niko na mkurugenzi wangu hapa anaitwa Katemi Empire number 1. Utabaki kuwa juu sana. Katemi! E bwana, wakazi wa Tanga, nimekuja kuliamsha dude, mje kwa wingi, mje kufurahi. Yaani ni kufurahi, ni kuenjoy kwa sana, no stress.
Kuwashukuru sana mkurugenzi na meneja wa Katemi Empire kwa jitihada binafsi za kunyanyua vipaji kwa vijana wenzi wao. Nikiamini kabisa walichokifanya ni fursa, na hili ni soko la ajira kwa vijana wa Tanga. Sasa waone kwamba wamepata mdhamini, wamepata mtu ambaye anajua haki zao za msingi. Na mimi naamini kampuni hii ni kampuni iliyosajiliwa kisheria, ni kampuni ambayo lengo lake kubwa zaidi ni kunyanyua vipaji vya watu wa Kitanga. Na kipindi cha nyuma ulikuwa huwezi kufanya chochote, iwe ni mpira wa miguu, ngoma za utamaduni, dances na vitu vingine bila kujali mkoa wa Tanga. Amesema mkurugenzi wa Katemi Empires kwamba sasa Tanga ilionekana kwamba ilishakufa kwa vipaji hivyo. Kwa mimi jukumu langu ni kumuunga mkono mkurugenzi wa Katemi Empire ili kuhakikisha vijana hawa tunawatafuta popote walipo, kuanzia mashuleni, vyuoni na pale popote wanapoweza kupatikana ili kunyanyua vipaji vyao. Lengo ni kuongeza soko la ajira. Mimi naamini ajira si lazima uwe kiwandani, wala ajira si lazima uwe ofisini. Ajira ni kipato chochote halali ambacho moja kimelipiwa kodi, lakini la pili ni kipato ambacho kwa njia moja ama nyingine unakwapana na neno mwizi. Kwa hiyo neno mwizi likiwa halipo ni kipato halali. Kwa mimi binafsi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wasanii hawa ambao kwa njia moja ama nyingine wamekuja kumuunga mkono mkurugenzi na meneja wa Katemi Empires.